RC na DCs kukamata, ni kweli wananchi wamelalamika sana. Na niwaambie ukweli, kuna mahali mtu kasema bwana DC anammezea mate girlfriend wako, anakusweka ndani Ijumaa, hutoki mpaka Jumatatu. Sasa tunachosema yale mamlaka waliopewa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya yalikuwa na sababu. Wala tatizo sio wao kuwa na yale mamlaka, tatizo ni kwamba yametumika vibaya mno. Yanatumika vibaya mno. Alafu na hivyo sasa kila saa wanatembea na vyombo vya dola. Kamati za ulinzi na usalama. Kwanza tunachosema wale sio kamati ya ulinzi. Sheria ile inayotambua ni wenye viti wa kamati ya usalama. Ile component ya ulinzi haipo, lakini unaona wanaitumia. Alafu wanazunguka kila wanakoenda, hata shughuli ambayo haihitaji kamati hizi, lakini wako nao. Lakini hawa watu wa hizi kamati wana majukumu yao ya msingi. Sasa kama kila siku wanafuatana na DC, majukumu yake ya msingi atafanya saa ngapi? Kama ni polisi, pengine ile gari inahitajika kwenda kupambana na uhalifu, lakini mkubwa anasindikizana na DC. Wanakoenda wanaenda kukagua darasa. Ile kamati haihitajiki. Kwa hiyo ndio tunasema hawa ma RC na ma DC, majukumu haya serikali itatathmini kama yanaweza kuondolewa vizuri, lakini yakibaki wazingatie masharti, kwa sababu ile sheria inayopa madaraka haya imeeleza mazingira gani RC DC unaweza kutoa amri ya kukamata mtu, na ukishamkamata lazima utoe taarifa kwa hakimu. Lakini nyewe mmesikia wanafanya hivyo. Kwa hiyo kama wakibaki nayo, na sisi hatuna tatizo wakibaki nayo, lakini warudi kwenye misingi ile na masharti yaliyoko kwenye sheria. Nitamwomba AG nikimaliza na aifafanue hiyo vizuri. Hayo madaraka yamekwenda mpaka huko chini. Ni kweli kuna watendaji mpaka chini kule wana mamlaka ya kuweka watu ndani, na hiyo tunasema wale tunasema wanyang'anywe kabisa, kwa sababu zamani walipewa hayo madaraka kwa sababu polisi ilikuwa haijafika kule chini. Na sisi pendekezo letu ni kwamba polisi wafike mpaka kwenye kila kata. Kwa yule mtendaji au nao wasema hawatakuwa na sababu ya kubaki na mamlaka hayo. Akitaka mtu akamatwe, polisi yuko jirani, kazi hiyo ifanywe na polisi.